Burudani za kisoka rasmi zimesharejea. Tarehe 30, 31 michezo irindima katika dimba la Azam Complex. Tarehe 31 ambayo ilikuwa ni jana, tulikuwa tukiuaga mwezi wa kwanza Januari na kukaribisha mwezi wa wapendanao, Simba Sports ikikabiliana na Tembo ambayo ilifanikiwa kumsulubisha mabao 4-0 katika dimba lile la Azam Complex. Niko na ndugu yangu Mikoi KISUGU ambaye nimemtembelea hapa ofisini kwake. Piga stori mbili tatu, unajua vituo vinavyofuata ni Kigoma, Tabora pamoja na Mwanza. Japo mchezo wa tarehe 9 bado uwanja wake haujatajwa. Tuko hapa kupiga stori za yale yanayohusiana na masuala ya kimichezo. Moja ya vitu ambavyo ninajivunia kuwa na Miko KISUGU ni mtu ambaye siku zote amekuwa ni mdau wa michezo. Achilia mbali mambo yake ya Simba Sports, kwenye swala la kitaifa huwa yuko pamoja na timu ya taifa. Brother, habari za asubuhi.
Habari njema, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Kama ulivyoona Mwenyezi Mungu ametuletea neema ya mvua, kikubwa tuseme alhamdulillah, lakini kiukweli lazima niseme niko salama, niko na afya njema.
Kubwa hasa Mikoi KISUGU tulilofanya tufike hapa asubuhi ni kutamani kusikia maoni yako na komenti yako kwa performance ya usajili uliofanyika. Pa Omar pamoja na Fredi Michael hatukupata nafasi ya kuona wakicheza. Edwin Balua naye pia vivyo hivyo hatukupata nafasi ya kuona wakiwa wanacheza. Jana umewashuhudia katika mechi ya ASFC kwa maana Azam Sports Federation. Nini ulikiona cha ziada ambacho kimekuja kuongezeka kwenye klabu ya Simba Sports?
Kwanza siku zote Waswahili wanasema nyota njema inaonekana asubuhi. Jana kwa kweli wachezaji wetu kwa mara ya kwanza ambao tulikuwa hatujawaona baada ya kufanyika usajili kupitia dirisha dogo tumewaona. Kwa nini nimesema nyota njema inaonekana asubuhi? Ni wachezaji ambao jana wote walihusika kwenye magoli ambayo tuliyapata katika magoli manne dhidi ya Tembo. Goli la kwanza Fred anatoa pasi, ana assist kwa Luis Miquissone, anakuja anafunga. Omar Jobe anaingia, anapewa pasi ya kwanza anafunga, mwamuzi anasema offside. Eneo ndio sheria za mpira zinavyotaka, lakini anapewa pasi ya pili na ndugu yangu Saido Ntibazonkiza kwenye njia na dribbling ya kwanza, ya pili anaweka kwenye kamba. Hii inakuonyesha namna ambavyo kwamba nyota njema inaonekana asubuhi. Kwangu ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wana supply sana, ni wachezaji ambao naamini kwamba watakuja kufanya makubwa sana katika Simba.
Lile shaka ambalo wanasimba walikuwa nao dhidi ya kumuondosha Otos Baleke ambaye ndo alikuwa anaongoza kwa idadi ya ufungaji wa mabao, sasa ni kama walifute hivi shaka waondoe kwa Pa Omar pamoja na Fredi Michael.
Kwangu binafsi shaka sina. Kwanza siku zote huwa naamini usajili unafanywa na Simba kwa sababu naamini unafanya usajili na watu makini. Isipokuwa kuto compete kwenye ligi, haya ni mambo mengine ambayo duniani kote yanaweza kufanyaje? Yanaweza kutokea. Kwa hiyo mimi ni baada ya kusikia wachezaji wale wamesajiliwa, kwangu mashaka sina. Lakini kwenye football kuna mitazamo tofauti ya watu ambayo huwezi hata siku moja ukakataa mitazamo ya watu. Kuna mtu mwingine jana, mfano kuna mtu mmoja nilikaa naye jana uwanjani. Omar Jobe wakati anakimbia tu anasema mule mchezaji hamna. Anakimbia tu hata mpira hajacheza. Anasema mule mchezaji hamna.
Basi ulisikia na kama ni ambacho nilichosikia mimi kwamba hapa tumepigwa bwana.
Simuona bwana? Anaingia uwanjani, anashika mpira mara kwanza, anapiga pasi, anasema mule mchezaji hamna. Omar Jobe anakwenda kufunga goli, anasema ili bonge la steka rafiki yangu. Jamaa kumbe anajua. Kwa hiyo mitazamo ya watu huwezi kuingilia, lakini kwangu ni wachezaji ambao sina mashaka nao.
Natamani nisikie comment yako, maana yalikuwepo maneno baada ya Karabaka kusajiliwa, lakini tunaona maelekezo ya mwalimu kumwelekeza akae kwenye nafasi yake, ndani ya dakika moja akazalisha bao, kitu ambacho yalikuwa ni matamanio ya mwalimu zaidi kuona kikifanyika kile. Karabaka, kipi ambacho nakiona kipo kwa kijana mdogo kutoka visiwani Zanzibar?
Kwanza ni kijana ambaye ana talent kubwa sana Karabaka. Ni kijana ambaye ana kipaji. Mimi nafikiri kwamba kwa sasa Tanzania ni vijana wachache wenye vipaji, basi utamtaja Karabaka. Nafikiri toka alivyokuja Simba ile goli lake la pili, Mapinduzi aliingia akafunga goli, na jana mwalimu anampa nafasi anafunga goli. Lakini ukiachilia goli, mwangalie movement zake namna ambavyo anavyopita kwenye njia, utaona ni kijana ambaye ana talent kubwa. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri ameni surprise sana kwenye usajili wa Karabaka. Na ni mtu ambaye binafsi naamini kwamba tukienda kukilea vizuri kile kipaji kitakuwa faida sana kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu anatoka Tanzania visiwani. Tanzania visiwani na Tanzania bara kunafika muda tunaunda timu ya taifa la Tanzania, si ndio? Kwa hiyo kikubwa tukiendelea kumwamini na tukiendelea kumpa moyo, mimi naamini kuna mambo makubwa sana anakuja kufanya. Aidha anakuja kufanya kwenye Simba, lakini pia atakuja kufanya kwenye taifa kwa ujumla.
Mimi nafikiri kuna msemo mmoja jana niliusikia, kama nitaukumbuka nami ni wiki, wanasema kazini kwa Inonga pana kazi.
Mapema hii. Begi la stori.
Kazini kwa Inonga pana kazi. Ni kijana ambaye mimi nafikiri ana kipaji kikubwa. Na hii inafika mahara inatufikirisha sana juu ya walimu ambao kuna muda mwingine tunawapa zamana, lakini hatuwezi kuwalaumu sana kwa sababu wao ndio wenye maamuzi namna ambavyo kwenye kikosi unavyowapa nafasi. Unafika mahara unajiuliza kwa nini Hussein Kazi alikuwa apate nafasi kwenye Simba Sports. Ni kijana ambaye ukiangalia kwenye defense ana vitu vyote ambaye defender anatakiwa awe navyo, Hussein Kazi anavyo. Na bahati nzuri wakati siku narudi kwenye boti nilizungumza naye sana yule kijana. Ni kijana msikivu, ni kijana mtaratibu, ni kijana ambaye anajitambua. Mimi naamini kwamba atakuja kufanya mambo makubwa sana kwenye taifa letu hili.
Kwenye mazungumzo yenu nini ulichozungumza naye na unatamani kushare na sisi kutoka kwa Kazi? Kipi ambacho alimwambia Mikoi akaona kijana huyu kesho yake ni kubwa kuliko leo anayoipambania?
Kwanza, cha kwanza alisema nilikuwa natafuta siku mwalimu anipe nafasi nionyeshe kitu ambacho nilichokuwa nacho.
Na nafasi kama
Anasema nashukuru sana mwalimu Benchika, baada ya kuja amenipa nafasi, nimemuonyesha kile kitu ambacho nilichokuwa nacho. Na naamini sio Mikoi tu, hata mwalimu Benchika ameshawishika. Angalia mechi ambazo alizompa Mapinduzi. Na amerudi bara ameendelea kumpa nini? Mechi. Na mimi nakuhakikishia kwa namna ambavyo performance yake alivyoonyesha, hata kwenye ligi ya NBC ataendelea kupata nini? Pana mechi. Ni defender ambaye unamuona ukimweka na Chamaron ana compete. Ni defender ambaye naamini ukimweka na Inonga Baka ana compete. Si ndio? Naamini kwenye vipaji ambavyo nilivyozungumzia kama Karabaka ni vipaji vichache, basi nakwenda kuzungumzia na Hussein Kazi. Na huyu Hussein Kazi, mimi niwaambie tu wa Tanzania, taarifa za Hussein Kazi nilizipata kabla hajaja Simba.
data zake ulikuwa nazo tayari.
Wakati Hussein Kazi siku ya kwanza zinatoka tetesi kwamba anakuja Simba Sports, mwalimu aliyekuwa anamfundisha naamini walikutana na Ahmed Morocco kule nani Geita, si ndio? Nilijaribu kumwambia Ahmed, mwalimu, leo Simba wanakuja kumchukua Hussein Kazi, unasemaje? Akanambia Simba atakuwa amepata mtu sahihi.
Akakuhakikishia.
Akanambia Simba atakuwa amepata mtu sahihi. Akamwambia ni kijana ambaye ana talent kubwa na kipaji cha hali ya juu, ni kijana mpambanaji. Kweli nimekuja kukubali maneno yake. Kwa hiyo tulizungumza mambo mengi kwenye boti, lakini kikubwa aliniambia, brother, niombee. Nitaendelea kuonyesha kile ambacho Mungu alichonipa. Nitaendelea kupambana jasho na damu kwa sababu naamini kwamba mpira ndio kazi yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini kimoja ambacho alichoniambia ni hichi.